Nicolás Maduro Moros es el presidente, pero es un padre.
Sakata la kukamatwa kwa aliyekuwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro linaendelea kuchukua sura mpya na watu wengi wameendelea kuandamana na kupinga namna ambavyo amekamatwa, lakini kumtuhumu rais wa Marekani kwa uovu ambao ameufanya na ukatili kwa rais huyo. Sakata hili limemwibua mtoto wa Nicolas Maduro ambaye anaitwa Ernesto Maduro Guerra. Mtoto huyu amekuja na kauli nyingi za hisia kali wakati anahutubia na kusema maneno ambayo hakika yamewacha watu midomo wazi. Katika kurasa zake pia ameendelea kusisitiza kwamba babake ipo siku atarejea na bado anaendelea kuamini kwamba babake ni rais. Ameandika mtoto wa Maduro, nami nanukuu, kama wanaume na wanawake kwa imani na kwa msimamo wa kimapinduzi wa kuwapenda kwa dhati wananchi wa Venezuela, tunamtetea kwa fahari na ujasiri mkubwa Rais Nicolas Maduro na mama wa kwanza Cilia Flores. Hawatawasamehi kwa sababu kamwe hawa hawakumsaliti Kamanda Chavez wala hawakumwacha sababu za haki tulizopigania. Ameendelea kusisitiza na kuandika katika mitandao ya kijamii, hakika wapinzani wao hawawasamehi kwa msimamo huo, hawawasamehi kwa kusimama upande wa wananchi badala ya maslahi ya kibeberu, hawawasamehi kwa kuendelea kulinda urithi wa Chavez na kupigania sababu za haki licha ya shinikizo kubwa kutoka nje ya ndani ya nchi. Lakini kwa waumini wa mapinduzi, uaminifu huo ndio unaowapa heshima na uhalali wa kuendelea kuongoza. Imani ya wananchi kwa viongozi hawa inaakisi matumaini ya kurejea kwa haki, utulivu na mshikamano wa kitaifa. Ndiyo maana kauli mbiu ya matumaini inaendelea kurudiwa kwa nguvu, mtarejea. Kauli isiyoashiria tu kurejea kimwili, bali kurejea kwa haki, uhuru na sauti ya watu. Hii ni sauti na maneno ambayo yameandikwa na mtoto wa Nicolas Maduro akisisitiza kwamba baba yake bado anaendelea kuwa rais na bado wananchi wanatumaini kwamba atarejea. Wanaamini wote ambao wapo nyuma ya hili sakata wanatumika na upande wa Marekani na anawaita kwamba wanatumika kwa maslahi mapana ya makibeberu, yaani maslahi ya Donald Trump. Lakini anaamini kwamba baba yake bado atarejea na ataendelea kushika madaraka. Hii ni CF Media, tuendelee kufuatilia na kuweza kujua nini ambacho kitajiri mara baada ya Nicolas Maduro kusomewa mashtaka kadhaa katika nchi ya Marekani.